Nimesikitishwa sana, nilikuwa mimi ni proponent mkubwa wa mambo ya uongozi wa vijana. Although nilikuwa na doubt kama Sakaja kweli ni kijana, lakini jana ndo nilijua kwamba huyu Sakaja na hii degree yake ya Uganda hawezi ongoza hii Nairobi. Kwa sababu can you imagine where two Land Cruisers zinasindikiza watu wamebeba marungu, blunt object. Hakuna mtu anaweza tuambia kwamba wale magoons tuliona jana, one was arrested. They did not face any consequence of the law. Yule polisi alipiga ule kijana risasi. He did it with a lot of confidence, knowing he has some protection somewhere. Na mtu anakuja hapa kutuambia ati lazima muambie polisi. Si wako hapa wanaona tukisema kesho tunakuja. Kwani lazima tuende kwa station tuwaambie? Si pia wao wako TikTok. Wa watch TikTok wajue kama tunakuja ama tumepostpone. Sisi hakuna kitu kingine tunasema. We are already not notifying you using these cameras here that kesho mukuje tena na mulipe goons. Na tutaki kazi ya goons iishe, so tuta make sure maandamano iko kwa wingi, ndo muendelee kuwapatia hiyo 1000 moja. Na hao magoons ukipewa, tafuta mahali iko pombe kidogo kunywa, enda kwa nyumba, si lazima ukuje town. Na ukikuja town tukikutana, shauri ya. Ukinipiga wa kwanza ni sawa, lakini ukimiss, shauri yako. Shauri yako. Nimeangalia nikaona ati county government ya Nairobi imetumia 10.7 billion on legal fees. Wamelipa malawyers 10.7 billion. Hii county ya Nairobi iko na attorney wa county anaitwa Christine Ireri ambaye analipwa pesa na taxpayers money. We have legal practitioners wamekuwa hired na county, wanakuwa paid by taxpayers. Why are we again having a situation where we need to cough 10.7 billion outsourced legal fees? Tunasema hiyo ni wizi, na mwenye anaiba hiyo pesa ingine imebaki change anapea goons wakuja town na marungu.